Bana, mambo ni vipi? It's another Monday, beautiful Monday ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 ambapo ni sikukuu ama ni siku ya wanawake duniani. Heri ya siku ya wanawake wote duniani. Kwako wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, jitambue kwamba wewe ni mwanamke wa shoka. By the way, mimi hapa ni Mary Joseph and right now nimekujia na habari ama nimekuja na habari kuhusiana na Official Zuchu maarufu. Aha, lakini jina lake halisi ni Zuhura. Unafahamu tarehe 5 ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Zuchu alikuwa na jambo lake kupitia Wasafi TV, na amezungumza mengi na hata interview mpaka sasa hivi unaweza kuipata kupitia Wasafi TV pale, hata kwenye YouTube channel. Alipata kuzungumza mengi sana tangu kuzaliwa kwake, maisha aliyoyapitia ya mziki na hata kabla ya mziki na mambo mengine kama hayo. Lakini amepata povu kubwa sana kwa mashabiki ama mashabiki wamemjia juu sana baada ya pale alipo ama pale ambapo alipozungumza kuhusiana na kwamba yeye mafanikio yake yamekuja kwa kusubiri na kufanya kazi kwa bidii, kwa maana ya kwamba hakuwahi kutoa kitu ili apate kitu, au ngoja nikuwekee sawa, hajawahi kutoa mwili wake. Yaani unajua kuna wale watu ambao wanaamini ama wamejenga zana hizo kwamba mtu unatamani kufika sehemu fulani, unatamani kuwa kama yule, lakini unafikaje pale? Sasa wengi tunaamini ama wengi sana wamekuwa wakiamini kwamba kuna michezo michafu ambayo inachezeka baina ya mtu na bosi ili mradi aweze kufikia pale ambapo anatakiwa kufika. Na ni kweli katika hali ya kawaida tumepata kuona vitu vingi sana vinavyohusiana na hivyo. Hapa nazungumzia rushwa ya ngono. Sasa Zuchu bana amekana, yani kwamba yeye hajawahi kufanya vitu kama hivyo na hajawahi hata mtu mmoja, yani hajawahi hata kuguswa mkono na mtu bila ridhaa yake, kwa maana ya kwamba hajawahi kabisa kushiriki katika hivyo vitu. Sasa baada ya watu kumsikia Zuchu anazungumza habari hizo, kila mmoja akaja juu na kumwambia, wewe bana, wewe haujahaso, wewe utashindanishaje na Nandy wakati Nandy mwenzio akapitia haso nyingi sana, na ndio maana mpaka aliamua kutoka na bosi yule ambaye ni marehemu. Wewe sijui nene na nini kwamba mama yako tayari alikuwa ni legend, mama yako tayari alishakuwa na jina, ndio maana hivyo. Yaani watu wengi sana wamempa povu Zuchu. Ngoja tutamsikiliza Zuchu atakavyosema, lakini pia nitakupitisha katika comment ya kila mmoja mmoja ili uweze kufahamu ni kipi ambacho wamemwekea Zuchu na je, Zuchu amezungumza kitu gani kuhusiana na jambo hilo. Right now, kabla sijaendelea, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video then utakutana na alama ya kengele, lakini pia utakutana na hilo subscribe then utalibofya, lakini pia usisahau kulike na kushare pia kwa marafiki zako wa karibu, ili nao pia waweze kupata uhondo ambao utausikiliza ama utaupata hapa siku ya leo. Nipo na Zuchu, na Zuchu kama nilivyokuambia awali alizungumza vitu vingi sana kwenye interview yake, lakini pia alipata kumzungumzia hata Diamond. Unafahamu siku za kati hapa kulikuwa na ule ukaribu mkubwa sana na kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwenye event nyingi walikuwa wanaonekana pamoja, watu wakazusha maneno kwamba wanakuwa wako na love affair ama kuna kitu ambacho kinaendelea tofauti na mahusiano ya kimziki, kwamba wako na mahusiano ya kimapenzi. Zuchu amezungumza kwa habari hiyo akasema kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na bosi wake, na when it comes to Diamond, na yeye ni mtu ambaye anamuogopa sana Diamond, ni mtu ambaye anamheshimu, hajawahi kabisa hata yani hauthubutu hata kuzungumza stories za kijingajinga akiwa na yeye karibu, yani akiwepo karibu yeye. Unaona, labda tu itokee siku yeye kaamua tu kuwatania ndo mtaongea hapo mtacheka, lakini sio kihivyo, yani si mtu wa hivyo kwamba vile tunavyomuona kwamba Diamond ana hang out sana na wasanii wake wa lebo hiyo ya WCB, ndo tunamuona kama ni mtu ambaye wanamchezea kama babu yao. Zuchu amesema hiko kitu akipo. Sambamba na hayo, Zuchu amezungumza kwa habari ya kwamba anaamini katika kusubiri na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu yeye kilichomtoa ni muda sahihi, na kipindi ambapo amekaa mpaka yani amehaso mpaka kupata jina ama kuingia kuanza kufanya mziki na Diamond Platnumz, unafahamu si vile ambavyo watu wanafikiria. Yeye anasema hajawahi kutoa mwili wake, hajawahi, kuna neno ambalo amelitumia hapa sitaki kulizungumza, lakini anasema hajawahi kabisa kutoa rushwa ya ngono ili aweze kupata kitu fulani. Hajawahi kufanya hivyo na DJ, hajawahi kufanya na producer, hajawahi kufanya na bosi wala mfanyakazi mwenzake ama mwimbaji mwenzie, pale namzungumzia Rayvanny Mbosso sio na kina nani, ili aweze kutoka kwa haraka. Yeye pale alivyoombewa, unajua mtu ili kukuassess vizuri lazima ufanye baadhi ya vitu. Na kuna mifano ambayo Zuchu aliongea, unajua alisema kwamba kama unataka kuwa daktari, muda huu ambao unasubiri kuwa daktari, basi usikae tu.
Kiolela, yani usikae tu hivi eti unasubiri kwamba one day nitakuja kuwa daktari sijui nini. Yani ni kwamba unatakiwa uhaso kwa kile kitu ambacho unakitamani ili nafasi ama muda utakapofika basi usiwe na mzigo mkubwa sana. Tayari umeshafanya maandalizi, tayari umeshafanya kazi zako vizuri, tayari kuna vitu ambavyo vinakupa tu ticket ya go ahead, wewe unaenda. Na ndicho kitu ambacho amekifanya Zuchu. Ngoja ninukuu maneno. Anasema kipindi unasubiria usikae tu, fanya kitu. Aha, yani fanya kila, yani fanya kitu. Yani kipindi ambacho umekaa unasubiria. Yani kwamba ni usikae tu, wewe fanya kitu, na kila kitu kinawezekana kwa kusubiri na kufanya kazi kwa bidii. Kwa kipindi ambacho yeye yuko pale WCB, hata kama kabla sisi hatujaanza kumsikia, alikuwa tayari anahangaika studio, anahangaika kupika nyimbo, anahangaika kufanya nini. Alituambia karibia miaka 3 amehaso pale. Sasa when it comes watu wanavyomzungumzia kwamba pale amepita tu bila kuhaso ni kitu ambacho Zuchu kwake even. Lakini kuna watu ambao maybe walikuwa wanaamini kwamba Zuchu ni kwamba pale kwa boss kuna kitu ambacho kimefanyika, unaona kwa ma DJ nini, kuna hivi vitu ambavyo anawahonga ili aweze kupata jina mapema na mambo mengine kama hayo, kumbe ni haso zake mwenyewe. Ngoja nikupitishe kwenye upande wa comments ili uweze kujua watu wamezungumza kitu gani. Lakini wengi sana wamemponda na wamemwambia kwamba yeye hajapitia maisha ya kuhaso, yeye hajatoka jasho kabisa. Yaani mafanikio yake, yani kwake yeye ni tambarare, hajapitia milima. Wakati ukimsikiliza Zuchu, maneno yake mara nyingi anayoyaongea anasema kabisa kwamba amefanya kazi kwa bidii, amehaso sana, lakini watu wanamuona kama design fulani hivi hajahaso, jasho halijamtoka kivile. Jamani, kuna mafanikio ambayo yanakuja hivi vitu bila jasho kutoka. Anyway, kuna huyu hapa amecomment akasema hujananiliwa kabisa kwa sababu unasimamiwa, una manage nzuri, kila kitu kinakugharamia. Hao wanaonaniliwa na wanamuziki na DJ ni kwa sababu wanaungaunga kutoboa kwenye mziki, ndo unakuta wanatumika kingono kama kina Gigi na Amber Lulu. Hawa wamehaso mpaka kujulikana, wametumika sana sana. Sasa wewe mama yako msanii, na ndio maana ilikuwa rahisi kuongea na Diamond, na umeingia kwenye mziki imekuwa rahisi sana. Mama yako anajulikana tayari. Hawa wa chini wasiojulikana hata na mbu kuhaso mpaka kujulikana, kazi ipo sana. Si umeielewa comment yake kwamba yeye hajafanywa hivyo kwa sababu anasimamiwa na ana manage nzuri, kila kitu kinagharamia, unaona? Yani ndicho anachokimaanisha. Lakini hapa nahisi I mean kuna kitu ambacho ngoja nisizungumze sana. Anamaanisha hivyo yani kwamba yani kuna manager ambayo management inayomsimamia kwamba kila kitu kinafanya management. Lakini kuna wale ndio maana hajafanya kitu kama hiko, lakini kuna wale ambao wanamuziki wengine ambao wamefanywa hivyo ni kwa sababu wameungaunga mpaka kutoka, yani mpaka kutoboa, wameungaunga sana. Kuna wengine unajua hawana management mpaka sasa hivi, na management haiwezi ikakuona tu bila wewe mwenyewe kuhasa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unavifanya jasho linakutoka sana ili uweze kuonekana na uweze kupata management, tofauti na Zuchu, unaona. Mwingine akamwambia Zuchu, umezaliwa kwenye connection, mama yako ni star mkubwa tu, ndio kaenda kukuombea kwa Mondi, japokuwa umeonyesha jitihada, muulize Nandy. Yaani kwamba muulize Nandy, kwa maana Nandy ndiye mwanamke ama ndiye star wa kike miongoni mwa watu ambao wana make historia ya kuhaso sana, na haso zake zilikuwa zinaonekana mpaka jina la Nandy kutokea, tofauti na Zuchu. Unajua mafanikio ya Zuchu kwa muda mfupi ndio amefanya watu, ndio kimesababisha watu wafikirie kwamba Zuchu hajahaso sana. Lakini kuna kitu amekizungumza hapa, wakati una kipindi unasubiria, usikae tu, fanya kitu, unaona kitu. Sijui kama watu wamemuelewa Zuchu kutokana na ile. Anyway, mwingine aka comment akasema ila it's good kabebwa kajua kujibeba. Sijui umemuelewa alichomaanisha. Huyo hapa comment akasema wamemwambia ukweli lakini asijione yeye ndo anajua kubana sana. Anyway, huyu mwingine akasema angekuwa sio mama yako ungenaniliwa mpaka na umbo songee sana wewe. Huyu anasema ukamuulize Nandy hadi kaachiwa urithi wa HIV. Huyu anasema true. Aha, atulie akae kimya kwanza. Huyu anasema alafu kweli upambanishwe na Nandy, amehaso yule. Mwingine ka comment akasema huyu isingekuwa I mean ingekuwa sio mama yake kiherehere kingemuisha. Mwingine akasema hivi anyway, mwingine akasema muulize Nandy kilichompata kwa Ruge au. Huyu hapa anasema kwamba yeye kazaliwa kwenye connection. Mwingine akasema wameongea pointi, sema wameweka lugha kali kidogo. Huyu anasema ulitaka wakushike. Sijajua.
Alichokiandika ngoja niipite. Huyu anasema ni kweli kabisa, sio uongo, na kwa sababu ya mama yake asijisifu kuwa mwanamke shupavu. Huyu anasema sasa yeye si anasema kwa upande wake hakuulizwa kuhusu Gigi, Amber Lulu na Nandy. Acheni kuchefua watu. Of course kuna hawa watu ambao walicomment hapa mara ya kwanza ndo ambao wanajua juu kwamba imekuwaje unatoa mifano kuhusiana na watu wengine. Huyu mwingine akasema sasa atafanywa nini wakati kila kitu anafanyiwa na management? Hembu atoke, angepita huko kuna wahuni wangenanilia tu. Huyu anasema kwamba kwa hiyo mnataka aliwe jamani? Ehe. Huyu anasema amuulize Nandy, kwani alinanilia na nani? Huyu anasema muulize nani? Mwingine akasema connection ndio muhimu duniani. Beti na ushinde. Kwa nini sijajua amaanisha kitu gani. Huyu anasema shukuru Mungu ulikuwa na connection. Kutoka kwa mama yako, kutoka kwa mama yako, na ndio maana hujapata misukosuko ya rushwa ya ngono. Ila bila connection lazima wanaume wakuyumbishe sana, ila hongera umeweza sana. Huyu mwingine akasema huyu hapa anasema ya amwangalie Nandy mwenzake, aliacha hadi boyfriend wake ili atoke kimuziki, na hapo ndio alitoka. Na tunaowajua je, ambao hatuwajui si wanaweza toka hapa hadi Chalinze. Mshukuru Mungu hapo ulipofika, na sio kwa kucheka wanaotumika kingono katika maisha. Kila binadamu ana jaribu lake. Huyu anasema we mama yako ndo kakufanyia mpango, mama yako mwenyewe star mkubwa. Huyu anasema amuulize Nandy. Kwa unaona wengi sana wametumia mfano wa Nandy kwa sababu historia ya Nandy wengi sana wanaifahamu, kuachana na Billnass kwenda mpaka kwa marehemu Ruge, au sasa hivi kurudi tena kwa Billnass. Unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta na mambo mengine kama hayo. Lakini huyu Zuchu anatuambia kwamba yeye hajawahi kupitia vitu kama hivyo, hajawahi kuhongwa, hajawahi kumhonga mtu, kwa maana kwamba hajawahi kutoa mwili wake kwa ajili ya kupata kitu fulani, na misimamo yake, kitu ambacho watu wanasema wewe haujapitia haso, lakini ukimsikiliza Zuchu anakuambia kabisa kuna hustle alizozipata. Mpaka kutoa nyimbo tu na Diamond, kufanya collaboration na Diamond, alipata shida sana kufikiria ni ipi nifanye. Of course yeye anaamini katika kufanya kazi kwa bidii na katika muda sahihi wa kutoboa, kwa sababu kila mtu ana lake ambalo amepangiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio kitu ambacho anakiamini Zuchu, kwa maana ya kwamba kila jambo linawezekana bila hata kufanywa hivyo vitu ama bila kushiriki hiyo rushwa ya nanilia, kwamba kila kitu kinawezekana na mambo mengine kama hayo. Hizi ni baadhi ya comments za watu, unaona kwamba wanamwambia kwamba yeye ameteleza sana, ni kwa sababu ya mamake ndo amemshika mkono, ndo maana anasema kwamba hajapitia kwenye hizo mambo. Lakini watu wengi sana, wasanii wengi sana wa kike ambao wametoboa, wamepitia kwenye issue, kwenye mambo kama hayo, kwa sababu wamehaso na ndio walikuwa wanatafuta mafanikio kwa haraka, kwa ilibidi upite hapo. Kitu ambacho watu wamemwambia Zuchu yeye kwake ni tambarare, lakini Zuchu anasema kwamba kwake kulikuwa na milima mpaka kufikia hapo alipokuwa sasa hivi ni juhudi na mambo mengine kama hayo. Wewe kama wewe una mtazamo gani baada ya kumsikia Zuchu, lakini baada ya haya maneno ya Zuchu na comments za mashabiki wengine? Tutadrop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni.